Na mimi nimesikia venye watu wa serikali wanaongea mambo mingi. Unajua unaweza piga mdomo nuku hapo. Kuna wenye walikuwa maandamano waliona kitu yote yenye ilifanyika. Unajua wakati tulikuwa maandamano, kuna group yenye ilikuwa imeenda maandamano na kuna group yenye ilikuwa imeenda wizi. Mimi sasa hapa sijui hii group ya wizi nani alikuwa amewalipa. Kuna wajenzi wazuri na kuna jenzi walikuwa wa wizi. Mimi nataka kusema hivi, maandamano si mbaya. Na mimi nataka kusema hivi Gen Z, kama unajua wewe unaenda kwa maandamano na nia mbaya kuvunja duka ya mtu, unaenda kwa maandamano unanyang'anya mtu simu, ndugu yangu, wacha kwenda maandamano, wacha kuchafulia watu wengine jina. Kama unajua ulikuwa Gen Z na umeenda maandamano unaibia watu, hiyo tabia wachana nayo. Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Wakati tulikuwa maandamano, sisi tulienda na songa songa. Kufika pale Country Bus, maskari ndio walianza vita. Kufika tu tulikuwa group, jamaa ameanza tu kutupa tear gas. Kutupa tear gas. Gari zimeanza kutukimbiza. Huwezi kosa kukimbia. Tuliingia tukiingia Country Bus, wengine waliingia Gikomba. Mimi niliamua kwenda maandamano. Mimi niliamua niingilie, nilienda na Thika Road. Tukaingia Thika Road. Kuingia Thika Road tena wamekuja kutukimbiza. Bwana, hao watu walitufuata hadi kwa plot. Lakini kitu nashukuru, kuna maskari wengine wazuri. Kuna ingekuwa askari ni wabaya, hiyo plot tulikuwa tumeingia wangetuua. Lakini wa maskari walikuwa wanajua watu wakiingia town, watu watakuwa wengi na watu wataingia hadi State House. Mimi already nikikuambia hapa, mimi nilipigwa raba ngapi? Mbili. Hata leo ndo nimetoa bandage. Ndio raba hapa nilipigwa hapa. Sasa najidai. Nilipigwa raba hapa. Ndio mkono wangu bado imefura. Nikapigwa moja hapa kwa mapaja. Hapa. Ingekuwa askari moja angekuwa mbaya angeniua. Ndio nilipigwa raba hapa. Raba bullet nilipigwa hapa kwa mkono yangu. Hata leo ndo nimetoa bandage. Unaona alama ya bandage ndio iko hapa. Nenda nikatibiwa, hata nilionekana hadi kwa KTN. Mimi nataka kusema hivi, maskari wetu, nyinyi mandugu wetu. Na hii Kenya ni yetu. Na mimi nataka kusema hivi, maskari saa zingine pia kama sisi wananchi wa Gen Z tunafanya vibaya. Kupiga askari pia atakasirika. Na mimi nataka kusema hivi, askari pia kama unaona mtu amekuchokesha na mawe, mpige tu raba penye ulinipiga hivi na nikimbie niende. Si lazima upige mtu na risasi. Wao ni watu wetu. Nyinyi pia ni watu wetu. Venye tunapiga hizi, tunaenda maandamano, tunaendea mama yako, tunaendea ndugu yako, tunaendea mtoto wako. Usifikirie wakati uko kwa government wewe unasikia mzuri. Hata wewe unaumia. Na sisi tunatetea nchi yetu kwa sababu ukiangalia, nimesikia William Samoei akisema mzuri, ati yeye alitoa unga kama iko 240. Nani alikwambia utoe kwa 240? Songesha hadi kwa 500. Sisi hatuna haja, hadi kwa 500 Ruto tutanunua. Kama mimi sinunuangi unga hii ya 3 ya 130 unasema.
Kama ni ngumu tukule
Mimi nanunuanga unga ya 250.
kate twadhirego muogo bwana.
Mimi nanunuanga raha. Nanunuanga unga ya raha, siwezi kula hiyo nyingine yako ya 130 hiyo. Wewe unasema unga ni 100. Unalingana na unga gani unanunua? Unga yenye ukikula imeisha kwa tumbo. Ukimaliza tu kukula ukienda kwa choo imeisha kwa tumbo. Unga ishiki tumbo. Unga fake.
Wabro dok e kuon bel bwana.
Tunarudi kwa Cornbell ama kuon mariwa.
Yawa.
Mimi nataka niwaambie hivi. Nimesikia mtu akisema hapa ati wa Kikundi alikuwa anaenda maandamano. Wacha nikuambie, hii maandamano ilikuwa ya Mkikuyu na Mjaluo. Hata Wajaluo walikuwa. Mimi si Mjaluo, mimi ni Mkikuyu. Mimi si Aterere. Unajua naambianga kila siku wakati mtu anaenda maandamano anaonanga pale inamfinya. Mimi naenda maandamano kwa sababu wenye tulichagua wamekalia kazi yetu. Sisi tuliambiwa tupige kura tuende tukae kwa nyumba. Tukishapiga kura tukaitisha maandamano ya Azimio. Tukishafanya maandamano wakati Raila wameenda, wao wanakula mzuri, sisi tunahangaika. Kwa sababu mimi naenda maandamano na Raila mwenyewe alitufundisha maandamano. Raila mwenyewe alitufundisha tuende maandamano, ndio tunaenda maandamano. Na mimi nataka niwaambie watu wa government, msipochunga wa vijana wameamua mtawaua wote. Na lakini kitu wanataka lazima watachukua. Siku ya Wednesday simu ya Ruto alipigiwa, hadi simu Ruto akafunga. President mwenyewe alitetemeka hadi akafunga TV zote.
Yawa.
Which means wanaua watu ndio wasione. Na mimi nataka niambie Larry anaitwa Larry nani? Huyu Larry anaitwa Madola ama anaitwa Madala? Huyu Larry alifanya kazi mzuri. Kuna vijana wengine walikuwa karibu wauliwe. Lakini Larry ni mtu anafanya kazi ya maana. Tunataka watu kama hao. Watu wa habari mko sawa, watu wa media mko sawa. Mlifunga habari, mlifunga media, lakini hizi media ndogo ndogo zenye watu wanadharau hizi.
Ziliweka vitu kwa hewa. Na mimi nataka niwaambie, narudi kwa Murkomen. Mimi hata sioni kitu na sababu na address Murkomen. I think Murkomen ni mtu amesoma, lakini nikimwangalia anakaa ni mtu hata mwenye kwenda shule. Hata Murkomen anasimama kwa media anasema ati ukipata mtoto wa mtu akiandamana ama akipigana na askari unapiga risasi. Mjinga wewe, umbwa wewe, matako wewe.
Kondoo wewe.
Wewe ni kondoo sana, wewe ni matako mara 100, matako mara 10.
Nuru anamshinda.
Nataka nikuambie wewe, hata Nuru Okanga mwenye amefanya kazi zetu na kushinda, wewe ni mfala sana. Ni kama wewe ukwaiza. Mimi naona Murkomen ni kama watoto wake wenye anakanga na watoto wake mama bibi yake alikuja nao. Ama unagonge wangwa. Useless man.
Eyawa.
Ati wewe unasema ati watoto watu wauliwe. Nataka nikuambie Murkomen, hizo pesa mnapora ndio zinafanya watoto watu wanaenda maandamano. Unapata Murkomen wameandika kila mtu, mama yake ako kwa ofisi, mtoto wake ako kwa ofisi, kazi yake ako kwa ofisi, shosho yake ako kwa ofisi. Unapata mkale mwenye ametoa meno hata hana kazi. Mimi nataka nikuambie Murkomen, wewe huna agenda. Na kama wewe uko na agenda 2027 uweni watu wote mkalie hii kiti. Kama mnafikia Kenya ni yenyu. Nakuambia hata mshikana na Raila, Raila pia amechoka na nyinyi. Si hata anafurahia.
Eyawa.
Raila amechoka na nyinyi, na nyinyi ni wajinga. Raila anawatumia. Raila anawatumia kama kondom, kama suruali ya malaya. 2027 mnatupwa hapa kama kondom, mtajua mjui. Hata mnajipiga kifua mko na Raila. Raila pia si mjinga. Msifikiri Raila ni mjinga, amekaa tu hapa na angalia vitu mnafanya. Mimi venye najua Raila, Raila hapendi damu. Na Raila atakuja kuaruka. Raila anataka watu wako wafanye kazi, kwa sababu sasa Raila akitoa makucha, watu wako wote wanaenda nyumbani. Mimi nikimalizia nataka nikwambie Murkomen, kama unajua kupatiana mimba, ungeongea kitu naongea hiyo. Mwenye anajua uchungu wa kupatiana mimba, unafikiria mimba ni kuweka tu hivi kitu alafu unatoa, unaingiza mimba.
Eyawa.
Nataka nikuambie Murkomen, wewe hujui kupatiana mimba, ndio kwa sababu unaongea nonsense. Ungekuwa unajua kupatiana mimba, wewe unafikiri unaweza ingiza kitu yako hivi na upatiane mtu mimba?
Eyawa.
Mimba unafikiri unaweza kula jebu na upatie mtu mimba? Mimi nataka niwaambie 2027 kama ni nyinyi wanaume, kujeni. Tunataka tujuane nyinyi na nyinyi. Mimi nataka niwaambie 2027 Ali the Kogwen, William Samoei Ruto na Murkomen wako mwenye azalishangu huyo wanaenda nyumbani.
Eyawa.
Mimi Murkomen, mimi sikuogopi, acha nikuambie kitu ulisema kwa media hadi askari alikataa. Na mimi nataka niambie Gen Z, kama unajua unaenda kwa duka ya wenyewe unavunja, mimi na sitatetea Gen Z. Kama unajua unaiba, askari huwa hiyo huwa.
Uwa mwizi.
Kama askari unaua mtu mwenye ameenda maandamano aibi kitu ya mtu, hiyo kuua mimi hapa askari sina, siwezi kukutetea. Lakini uingie kwa supermarket unaenda kuiba, uharibia watu wengine jina. Mimi nilienda kwa maandamano, simu yangu nilikuwa na record nayo, nisikuibiwa. Mimi nilirudi save, saa kurudi nilikuwa mbaya. Na kama serikali ilinunua watu waibie watu na kuja haribu jina ya Gen Z, shame on you. Nataka niwaambie hii Kenya si ya Ruto, ni si ya Murkomen. Hii Kenya Ruto ulipata na utakufa uiwache.
Eyawa.
Venye mnaua watoto watu sasa wana na mikono, wengine wamekufa wazazi wao na ule mtoto wa university anauliwa bure. Alafu mjinga mwingine anakuja anasema ati maandamano ya Wakikuyu. Maandamano si ya Wakikuyu, Wakenya wanaumia. Alafu wewe unapatiwa pesa Murkomen shilingi 2 hapo kuja utetee. Mimi wacha nikuambie, mimi kama kuna kitu mnafanyia wananchi, siwezi tetea mwanasiasa yoyote. Fanyeni wana Kenya kazi, mwache kuwa Wakenya. Na sisi tunasema hivi, tunaitisha maandamano mengine mtu uwe. Na raundi hii tunakuja hadi State House. Hata maskari pia wamesema wamechoka na kutupia watoto watu tear gas. Asanteni.
Lunch State House.